Kilichotokea hapo ni kwamba tulifanya maamuzi magumu mazito, lakini kwa faida ya wananchi na people are happy. Hii serikali ya sasa hivi ambayo imeshirikisha hii serikali hii sasa hivi imewapa wananchi wa Zanzibar wengi sana matumainio makubwa sana. Watu wana matumainio makubwa sana sasa hivi. Kwanza, watu wanapenda amani, watu wa Zanzibar wanapenda umoja, wanapenda mshikamano, kuvutana vutana, mikwaruzo kwaruzo isoisha hawapendi, wameshachoka nayo. Umefahamu? Kwa hivyo watu wana matumaini makubwa sana. Kwa nini haturudi nyuma? Kwa nini haturudi nyuma kwa yale yaliyotokea baada ya kuundwa kwa GNU mara ya kwanza mwaka 2010, 2015? Walikaa pamoja, walishirikiana, waliunda serikali, wakaendesha pamoja. Shafahamu? Nchi ilitulia, mambo yamekwenda, alhamdulillah. Lakini 2015 mpaka 2020 mambo yakabadilika. Sasa yalipobadilika, wenzetu wale pinzani wakakataa, wakakaa kando. Shafahamu? Walipokaa kando, wamekaa kando basi, hao walikuwa wako tayari kuendeleza, wameendesha, wameacha hali imekuwa tete sana, watu hofu imekuja tena, wengine wanaona tunarudi kule kule. Shafahamu? Sasa katika kipindi hichi hivi karibuni nilikuwa nasoma magazeti, Rais Mwinyi anasema kwamba, tena kwa masikitiko, anasema kwamba yeye kapita kile analipopagusa. Sasa kama hivyo ndivyo, na mimi naamini ndivyo. Tulifika vipi hapo? Tulifika hapo kwa sababu wale wakosoaji hawakuwepo, checks and balances hazikuwepo. Tuna liberal democracy hapa. Demokrasi yetu tena ndani ya katiba yetu inaelezea mfumo wetu ni mgawanyo wa madaraka. Tuna executive branch mbali, tuna legislative branch mbali, yani legislature, na tuna judiciary. Sasa hawa kila mmoja anamcheki mwenziwe, na utaratibu huu umewekwa kwenye republics maksudi ili kuondosha branch moja kuwa na absolute power. Sasa ndio hivyo, lazima kuwe na checks and balances. Sasa ndio maana matokeo yale ukuta huyu kijana wetu yametokana na hivyo. Sasa mimi niliposikia Maalim Seif kakubali kurudi kuingia katika government na kushirikiana, mimi nimefurahi sana mmoja.
Nafsi yako.
Nimefurahi sana na mimi namrespect sana yule bwana. Yeah. I have a lot of respect for that man. Yote kwa sababu for the sake of our country. Kuingia yeye kushirikiana na Mwinyi Junior, Rais Mwinyi Junior. Yale alisema Kikwete sasa tutapata usiku.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.